FC pale.
Ndio.
Asante sana. Naweza kuendelea kumalizia misumari ile 17 yangu ya wanachipukizi FC hapa. Nambari 15 pale ni Bidu Mwayaya, 16 Rajab Mwakanga na 17 ni Ali Tuha. Hiyo ndio misumari yangu Bwana Mwinyi hapa.
11
Misumari 11 ile ya wanachipukizi FC kutoka sehemu ile ya Chikole ama ukipenda paite Kidunguni Masjid.
kutoka kwa chipukizi hao. Ndio. Sawa, wakati wote huo bila shaka wakati huo namuona tayari mpiga picha anakwenda kwa jina la Mambo Mgandi Andrew mwenyewe, fundi wa zile kazi ule au almaarufu akijulikana kama DJ Mwepesi. Kumbuka amekuja hapa kwa niaba ya kuweza kuipeperusha hii mechi live bila shaka kule upande wa kama ni YouTube. Kumbuka kwa faida yako wewe mtazamaji, wewe msikilizaji, kumbuka unaweza kuzama pale katika YouTube channel ya Tsunza Comedy uweze kuona mazuri hapa ya hii mechi. DJ mwenyewe anakwenda kwa jina la Mwepesi, tayari anafanya awezavyo, anafanya fundi wa zile kazi.
Kwa lingine tena Bwana Mwinyi ama kaka Mwinyi hapa, si wote walioamini ligi hii inaweza kuwa na manufaa
Huu mchezo, lakini nikasema mbali ya kuwa ni watu wa chini ya miaka 18, lakini kwa sababu nahitaji umoja wenu, nahitaji nyinyi muinuke kimchezo, nikaamua tu niache zangu zote nije kuwaona, na natarajia mkubwa zaidi kunishinda mimi, ili waje tu pia wawaone nyinyi. Kwa hivyo langu tu ni kwamba nataka mchezo mzuri. Ni hapa ambapo wakati mwingine tutaangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza pata timu moja kwa huu mtaa. Kwa sasa mimi niko hapa ninaangalia mpaka mwisho wa mchezo. Asanteni.
ameweza kutuletea. Ni shukrani sana, nasi tunasema karibu karibu mheshimiwa, ili tuzame sote katika meli hii ya mchezo wa fainali yetu. Kwako kaka Mwinyi, kwa maana naona referee wote wawili wanaweza kuzama ndani ya ground na wachezaji wote wako imara ya kwamba wako tayari kama vile ngamu garabu inavyokuwa. Kwako kaka Mwinyi.
Asante sana kabisa kakangu Fadingi, au sema kwamba ni Rumba Nduke huyu. Naona tayari bila shaka ni watanashati wale wawili wameweza kujaja katika kiwanja tayari kwa ule mtanango kukata na shoka kati ya Kimbunga Stars wakiwa wanaenda kugaragaza dhidi ya Lucky. Na umesema kwamba mechi ni dakika 90, kwa hiyo tusubiri dakika 90 kakangu. Na kuna rafiki yangu anaitwa Wamiaga Miaga alisema kwamba kama mwekezaji umeweza kubetia timu yako na watu wanakula tende, basi ni tende zile ama ni nini?
Ni kusema tu ya kwamba hata halwa ikiwekwa kwa barabara amani, basi hapo tunataraji ni mdomo na meno yaweze kutafuna, lakini ukichengwa kwangu ni kusema utulie.
Ndio. Sawa, bila shaka ni kusema tu tayari mtanange huko katika kiwanja na sifa zimwendee mheshimiwa. Nasema kwamba mheshimiwa ako na heshima yake, anasikiza mtu yoyote, basi awe ni mkubwa, awe ni mtu mzima, awe ni mdogo, anasikiza yoyote. Licha ya kuwa kijana mdogo anakwenda kwa jina la Shaban Duke, ameweza kumwalika huyu mheshimiwa na akaitika mwito, basi akaweza kufika hapa. Kwa hiyo ni kongole na shukrani zaidi kwa mheshimiwa.
Asante sana Ngarabe, ile naiona ndio ishaanza kuinua nanga pale, wana Lucky Stars na waona ndio wale wanajaribu kujijaajaa pale. Nimesema sisemi mengi mie, langu jicho yangu macho. Kaka Mwinyi, moja kwa moja peperusha hewani ngoma ile ya mababe wawili.
Kwa kurusha kuelekeza upande wa Lucky Stars katika wa kiwanja, anageresha kwanza safu na bebeso katika kiwanja tena geresha kwanza unatoka nje, itakuwa kwa kurusha kuelekeza upande wa Kimbunga. Haraka haraka tu anacheza visivyo, itakuwa ni zamu ya kuelekeza upande bila shaka ni wa chipukizi hawa.
Joto.
Katika kiwanja vijana wa Kimbunga wanatulia, ageresha kwanza inakatoka katika kiwanja na kukimbia nani kule katika kiwanja hawa ni Lucky Stars, wanabisha, wanapengesha na katwa, wanarudi tena, geresha kwanza, geresha pili, geresha watatu, wanne, na kuja tena zunguka, anapiga pasi ndefu, wanatulia Kimbunga nyuma kabisa, anageresha kwanza huyu nani kule Nyangera, geresha pasi ndefu inatoka nje, nani Masafa tuliza kisigino cha mjini kinaita katika ya kiwanja, anabeba pasi ndefu, anakimbilia vijana wa nani kule Lucky Stars, anamdhibiti itakuwa Lucky Stars. Katika ya kiwanja vijana wa Lucky anakimbilia sasa ni Kimbunga, anageresha kwanza, anarusha kuelekeza upande bila shaka ni wa Lucky Stars. Lucky Stars hawa almaarufu wanakwenda kwa ajili ya chipukizi, wanajipinda kama upinde katika kiwanja vijana wa Lucky, anageresha kwanza nyuma kabisa, huku wanakwenda kwa jina la nani kule, geresha kwanza anakimbilia, anapembetwa pasi ndefu, anatuliza chini, geresha kwanza na kangu kadingi. Mechi ni ya kwanza tu, lakini unaona haijatulia kote kote haijatulia, sio upande wa chipukizi wala upande wa Kimbunga ambao kwamba wanajaribu kushambulia hapa. Kwa mtazamo wako unasemaje huu?
Mie langu jicho tu kama nilivyo ongea awali ya kwamba 90 dakika hizo ndizo zitakazosema. Ni kusema tu tunasema nguvu zinapeperusha kama kawa, ni kusema tu wakishatuliza kidogo basi tutaweza kuona matunda mazuri kwako kaka Mwinyi.
Na hapo awali nimesema kwamba nilikuwa nimempea kipato huu kijana Kimbunga, lakini naona sasa dakika 5 za mwanzo mwanzo ameweza kulemewa, na hapo utaniambia kwamba niweze kugeuza msimamo wangu ama nielekee na ule msimamo ule ule vile vile.
Ndio tunasema ukichengwa tulia. Kwa vile ulikuwa tayari umesema Kimbunga ndio yako, zuia kwa Kimbunga, niache kwa Chipukizi.
Sawa sawa. Beki Kisiki huyu anachanja ile gozi safi kule kule, anajibu kwa kichwa, anakosa, anakwenda atakuwa anacheza visivyo huyu.
Kwa counter Bwana Simon Rua, Sami Rua yuko karibu kuwasili. Kwa hivyo ni kuomba tu tuweni na ufasaha tuweze kumkaribisha Bwana Sami Rua ambaye yuko karibu kuwasili. Haya, Bwana Mwinyi pale, imeona masiara, mbwembwe na shangwe, ni yapi yametokea pale ili uweze kutujuza kumetokea kitu gani na ni nini? Maana naona shamra shamra pale. Kwako kaka Mwinyi.
Bila shaka tunasema kwamba ilikuwa ni dala dala kutoka vijana wa Lucky Stars. Mpira ukatoka katikati mwa kiwanja kisha ukaweza kubebetua pasi ndefu kule mbele na tayari mshambuliaji akaweza kucheka na wavu. Hivi ninavyozungumza ni kwamba Lucky Stars goli moja, upande wa Kimbunga hawajapata kitu.
Haya, sawa kabisa. Basi DJ wangu ama DJ Wazamu, DJ Mshimbo, naomba mgeni wa heshima ama msaidizi wa mgeni wa heshima akishafika karibu pale uweze kumkaribisha na biti yoyote ile hadi afike kwa meza hizi zetu tulizoko nazo hapa. Kwako kaka Mwinyi, endeleza gurudumu.
Haya, wanadhibiti, unatoka nje ule mpira kuelekeza upande wa Kimbunga. Anakimbilia mchezaji wa Kimbunga bila shaka, lakini anaudhibiti, anapiga pasi ndefu, itakuwa na kurusha kuelekeza upande wa Kimbunga FC. Mchezaji anakwenda kujipinda kama upinde, kisha anabebetua pasi ndefu, anakataa katakata kijana wa Kimbunga, anageresha nyuma kabisa, anapura katika kiwanja, anabebetua pasi ndefu, anaganda mala peke cha kwanza nyuma kabisa, vijana wa Kimbunga wanashambulia sasa kwa kichwa, anakataa karakata, beki nambari 3 unatoka nje, atakwenda kurusha kuelekeza upande wa Lucky Stars.
Kijana jina yule ndiye amecheka na wavu, na ndio maana nimekwambia ya kwamba dakika 90 pale ndizo zitakazoamua. Kwa hivyo ganda katika upande wako ule ulioganda, na mimi niache katika upande wangu ule ambao nimeganda, ili sote tuletende na halwa dakika za mwisho.
Oh, kakangu umesema hauna timu sasa, nakuona umelemea upande wa Lucky Stars kwa kuwa ameweza kupata bao moja.
Ni lazima mwenzako akiwa huku na wewe simama katika mkono wako mwingine, kwa maana hakuna mtoto anayezaliwa akakosa mashabiki.
Ndio. Hapana. Ndio. Kwenye beti lazima utegemee upande mmoja tu, lakini ni sawa, mimi nitaweza kurudi mchezoni. Nimesema lazima Kimbunga waweze kufanya kweli, naona Kimbunga watarudi mchezoni muda usiokuwa mrefu.
Sawa kabisa, ngoma pale na iko chini pale na Namba 5 wa Lucky Stars pale katikati ya kiwanja kutafuta nani pale, namba 9 Geresha safi kabisa na kata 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 mwana Kimbunga pale safi kabisa, piga ngoma mbele maridadi pale kutafuta namba 9, lakini wapi, ngoma ile inatoka goal kick.
Ambaye ni spika wa kaunti hino ya Kwale yako njiani, wakati wote ule itakuwa ni wa kuwasili bila shaka katika meza kuu hii ya wageni wa heshima. Kwako kaka Kadingi, peperusha mechi tu. Na ule tayari mwamuzi kwenda kwa jina la Sheban, huyu anahesabu hatua 12, hatua za mtu mzima. Mtume nyanyako dukani, mtume mjombako dukani, kisha mfuate nyuma karibu sana kama mzee Shamu na Kijibo pale. Mchezaji namba 10 mgongoni anampela pasi namna gani, itatoka nje. Itakuwa ni goal kick kuelekeza upande wa Lucky Stars. Itakuwa ni goal kick kuelekeza upande wa Lucky Stars. Goalkeeper huyu narudi nyuma kisha anachanja ile goli safi kuelekeza upande bila shaka ni wa Lucky Stars. Nyuma kabisa anajaribu kudhibiti beki katika la kiwanja, anageresha kwanza, wanarudi tena mchezoni vijana wa Kimbunga. Nani wanakimbilia mchezaji wa Lucky Stars, natoka nje. Utakuwa ni kurusha kuelekeza upande wa Lucky Stars. Nyuma kabisa wanajaribu kurusha pale na dhibiti na kuzidi kukimbilia, anabebeta, itakuwa ni kona kuelekeza upande wa Lucky Stars.
Patia kona yao ya kwanza hawa vijana wa Kimbunga FC hapa, piga safi kabisa, hatari pale katika lango la, piga safi garabe safi ile pale, lakini ngoma inakuwa mwingi pale, imetoka ile pale. Kaka Mwinyi, kwako studio utupeperushie.
Ndio. Bwana Kimbunga wanaleta maangamizi basi. Unaambiwa siku zote msafiri ni yule aliye bandarini, lakini usema kwamba chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Lakini sisi kama Kimbunga tunasema kwamba lazima tuweze kupindua nje nani ule msemo, na siku zote tunasema kwamba bahati kipusa kisimama ataleta maangamizi. Nyuma kabisa vijana wa Lucky Stars anaweka kama la kifua kisha anabebeza pasi ndefu katika kiwanja, wanakuja tena na kimbilia na kataka katika vijana wa Kimbunga kati ya kiwanja. Mchezaji namba 7 mgongoni anapeleka mbele, anakata katikata, itakuwa akisharombeza huyu. Unasema kwamba akishajenga kibanda bila idhini wenyewe, itakuwa ni kabo upande wa Lucky Stars. Nyuma kabisa mchezaji wa Kimbunga anabeba pasi ndefu, anajaribu kichwa, beki nambari 2 mgongoni, bila shaka nambari 2 nambari ngapi? Wanaleta mashambulizi tena, wanajaribu tena dhibiti golikipa na ganda nao kama nyani kwenye mgonda, kisha anarudisha haraka haraka tu, anajaribu kubebetua pasi ndefu, kupiga mbele kule kutafuta bila shaka ni wachezaji wake wanajipanga tena upya hata kwa kesho huyu. Nasema kwamba vinaleta shida hapa DJ. Itakuwa ni hatari kule kesha unawa, lakini anasema kwamba twende anapoteza nafasi.
Alikuwa ameweka one ama goal goal tayari hiyo ishachomeka, tusubiri tu beti uchengwe na utulie.
Ndio. Wengi sana wanasema kwamba beti ni dakika 90. Anapeleka kanza na kuna tena beki na mara kuna tena namna gani? Anakuja nje.
Kona kiki hiyo,
Ni kona ile. Hawa vijana wa Lucky Stars wamekula nini hawa?
kona hiyo,
Namna gani? Kakangu Kadingi, unaonaje lile tukio la kona ile?
tukio la kona hilo ni watu ambao wameweza kuamba na wakawambika, wameweza kufundishika, yani team coach pale ameweza akakaa na akatulia akatunga mtihani na akaumaliza mtihani ule. Kwako kaka Kadingi,
Haya, beki nambari 5 beresha kwanza, nambari 5 mgongoni, anakimbia nambari 10 mgongoni, anakata kata katika kiwanja vijana wa Kimbunga itakuwa ni hatari sasa. Anakuja na kukimbilia beki na anasema kwamba heri nusu shari kuliko shari kamili.
shari kamili.
Bila shaka beki wa kulia upande wa Kimbunga na bebeto pasi ndefu adibuka kichwa katika kiwanja na kukimbilia beki nambari 6 mgongoni, anabeba pasi ndefu beki nambari ngapi mgongoni, anakata katika vijana wa Lucky Stars katika kiwanja na geresha kwanza, geresha pili, nambari 8 mgongoni anakata katika vijana wa Kimbunga, wanakata kata na kukimbilia mchezaji wa Lucky Stars, mpira toka nje, itakuwa ni kurusha kuelekeza upande wa Lucky Stars.
Beki nambari 3 mgongoni anajipinda kama upinde, anarusha jibu kwa kichwa. Asante sana. Katika kiwanja beki nambari 6 mgongoni akimbilia ndani kule, anajibu kwa kichwa, anaruka. Nambari 7 sasa mgongoni, anabesha pasi ndefu 18 kule, anakataa katika vijana wa Kimbunga, anaokimbilia vijana wa Kimbunga. Nambari 10 mgongoni, itakuwa unatoka nje, haujatoka, anaudhibiti safi sana na kuja tena mchezoni, anapekecha miguu. Asante sana. Kile cha kwanza huyu ni Nyange, anakuja toka nje, itakuwa ni kurusha upande kuelekeza upande wapi wa Lucky Stars. Haya, wanarusha haraka haraka vijana wa Kimbunga, vijana wa Kimbunga wanarusha haraka haraka. Namna gani anakuja, itakuwa ni kona ile, itakuwa ni kona kick kuelekeza upande wa Lucky Stars. Naona vijana wa Kimbunga za mganga humlaza ule mgonjwa na matumaini. Twende kuona ile kona itakuwa ni kuzaa matunda au la. Anajipinda kama upinde. Ile refa anasema kwamba chanja kona wewe. Anakuja na bebe gani? Anaunawa huyu. Itakuwa ni penalty ile. Hiyo ni beti bila shaka. Bila shaka beti wakati wote itakuwa ni yenye kuingiliana. Oh, bila shaka. Mwamuzi anashika ile tonge na kuhesabu miguu 10 na mingapi ile, itakuwa ni penalti ile kwa upande wa Kimbunga.
Kaka Mwinyi, mie katika wahenga nilikaa na wazee wawili zamani kidogo, wakawa ni wenye kutupiana hadithi pale na pale, lakini dakika za mwisho yule mwingine alikuwa kumbe ni hadithi ya kweli.
Ndio, ndio, ndio.
Alikuwa akimsimulia mwenzake ya kwamba kuna wakati mmoja walienda ugenini.
Alisemaje? Ndio,
Ugenini pale kukatolewa sima kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya ikawa sasa mmoja anatafuta tonge pale.
ndio, ndio. Tangaza penalti kwanza, tangaza ile ukwaje penalti lile.
Tonge lile ndio maana nalisema ni kama ile penalty.
Ndio,
Sasa tonge lile ikawa limefika kwa mdomo, bahati mbaya ile tonge likaweza kupana nje kabisa na kaweza kupigana moja kwa moja.
ndio, ndio. Anafanya nini mchezaji Jumaa yule? Anapoteza nafasi ya wazi, atasema nini?
Kaka Mwinyi,
Beti imeungua ile.
Kaka Mwinyi, hata kabla sijamaliza hadithi yangu matokeo umeyaona vile yalivyo.
Ndio, ndio.
Twende nalo kaka Mwinyi,
Jamani, anafanya nini mchezaji wa Kimbunga huyu? Mashabiki wanaachwa mdomo wazi, vinywa wazi, lakini nasema siku zote kwamba hakuna fundi wa penalti, zote hakuna penalti. Anakuwa tena ule hatari, anajibu kwa kichwa, wanarudi tena, kisha unawa ule, itakuwa ni kavu kuelekezwa upande wa Kimbunga. Hizi za hivi karibuni. Haya, leo hii itaenda kupata nani ataenda kukwea mlima Kilimanjaro, na vile vile nani ataenda kukwea mlima Kenya. Dakika ni za kipindi cha kwanza hizi. Kama ni sasa unaweza kujaajaa hapa katika uga wetu wa nyumbani, huu uga wetu wa shule ya msingi ya Tsunza. Chini ya miembe, chini ya minazi, chini ya malaiki halaiki ya mashabiki. Mchezaji wa Lucky Stars anaambiwa kwamba kesharombeza yule. Haya, anakwenda sana vijana wa bila shaka ni Kimbunga hawa wanatoka.
sisi tuweze kutoa ama kutangaza moja kwa moja mpira huu wetu. Tafadhali tunaomba watazamaji nyote mnakuwa nje ya uwanja, ni kipi kinachoendelea? Kwako kaka Mwinyi.
Asante sana kakangu Kadingi.
Unamuonaje katika umaarufu wa timu coach wake vile alivyojikakamua na kujitoa mhanga kumweka kijana wazi huyu? Unamuona vipi katika mpira wake huu anaouonyesha hapa Tsunza Ground? Akiendelea na hivi atakuwa vipi ama atakuwa na malengo gani katika mtazamo wake wa kimaisha? Kwako kaka Mwinyi.
Na namuona tu ni kijana ambaye kwamba ametulia, kijana ambaye kwamba akipata mpira na wale wachezaji wa timu pinzani wanashikwa na ule wasiwasi na uoga fulani ule vile.
Namuona tu ni kijana ambaye kwamba ametulia. Kwa kifupi naona ni mchezaji ambaye kwamba ataweza kufika mbali zaidi.
Haya, sawa kabisa, ngoma ndio hiyo iko bado tunapaa kabisa. Haya, nambari 4 pale anatulia, anaitana nambari ngapi? Nambari 6 hapa. Tuliza gereji ile pale, gereza katikati ya kiwanja hapa kumtafuta nambari ngapi? Nambari 2. Nambari pale anakata kata kata pale nambari 4 yule wa Chipukizi ile. Kwenda ngoma ile pale gongo mbele kutafuta nambari 11 pale tari kwa lango lile tari ile, lakini ngoma pale inakuwa geresha safi kabisa pale katikati ya kiwanja hapa, jibu kwa kichwa kijana yule, piga salo hapa, nakataa kijana Chipukizi. Haya, safi kabisa, pigwa ngoma safi ile pale, lakini goalkeeper anachukua ngoma ile katikati ya kiwanja hapa, goalkeeper kutafuta nambari 6 pale ama nambari 9, tulia kati, nambari 8 anachukua ngoma ile pale kwake Lucky Stars pale anatembea anadhibiti nambari 7 ule pira pale, geresha safi kabisa pale, tembeza ngoma ile mbele pale, lakini ngoma naona imekuwa mwingi na imetoka nje. Haya, na rushwa inaelekea lango la wana Chipukizi Stars katikati ya kiwanja pale, weka kwa gamba hapa, geresha safi kabisa hapa, tafuta nani hapa, lakini ngoma
Goli mawili kwa mawili, ama leo umeona ni mchezo tofauti? Kakangu Kadingi.
kwa hakika leo wameweza kila mtu kujimudu, kwa maana tunaweza sema ya kweli ule wa siku ile ilikuwa ni ile nipe nikupe, kwa ili kubania mtu mwingine pengine, kwa mtazamo wangu tu ni vile, lakini wa leo jinsi walivyoanza, wameanza tayari kukata na shoka, kila mtu hataki nguvu sawa, hadi pale mwingine alivyokubali kukwanua paja na mwingine akaweza kujishindia kijibao kimoja. Kwa hivyo ni kusema tu ya kwamba ule ulikuwa ni uwepo wa kirafiki, na leo mpira umeweza kugeuka, si ule unaojua. Kwako kaka Mwinyi.
Asante sana, namuona wakati huo huo kakangu Kadingi kuweza kuleta uchambuzi wako. Naona mchezaji upande wa Lucky Stars akapoteza nafasi za wazi pale, ameweza kupoteza nafasi ya wazi pale. Akapoteza nafasi za ya wazi pale, alikuwa amalize mchezo lakini hakuweza kumakinika. Haya, mchezo unaendelea katika kiwanja, anakwenda kwa jina la nani kule, nambari ngapi mgongoni, anakuja gesha kwanza, ange yule anagesha kwanza, nambari 11 mgongoni, anaokimbilia topata, anapeleka mangamizi, anaunawa, itakuwa ni kabu kuelekeza upande wa Lucky Stars. Kwamba ni vijana chipukizi hawa kutoka kule maeneo ya Kidunguni. Mchezaji nambari 6 mgongoni, nambari 6 mgongoni anaenda kufanya maangamizi pale. Bila shaka ni Ndaro Salim yule, anarudi na kujipinda kama upinde, hatua 12 nyuma kabisa, analeta maangamizi namna gani, anakuja tena, anazidi kweli, anapepesa pasi ndefu, anarudi tena, anagesha kwanza, gesha pili, anapeleka na kata kata kata, beki nambari 5 mgongoni, anapepesa pasi ndefu, itakuwa na kurusha kuelekeza upande bila shaka ni wa Lucky Stars. Naambiwa kwamba beti ikishaungua hapa, lakini siku zote naambiwa kwamba beti ni dakika 90. Dakika 90.
Ya kwamba nyota ya kuangalilika ni ile ya kwanza tunayoiona, ama nuru ya giza ni ile ya kwanza tunayoiona. Kwa hivyo kaka Mwinyi, tunaweza sema tu vile unavyoona ndivyo yalivyo kwa mtazamo wangu. Wageni wa heshima ndio hawa wanaingia. DJ tutakwapie ili tuweze DJ karibu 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 mheshimiwa Bwana Sami Ruwa, huyo ni spika wa gatuzi la Kwale. Karibu karibu.
Bahati. Hivi mlizaliwa Ijumaa ama bwana Mwinyi? Hebu niambie, walizaliwa siku gani watu wa Tsunza?
Watu wa Tsunza walizaliwa Ijumaa bwana.
Ijumaa.
Wao.
Wanasema pia hiyo siku watu hawakuingia kwa vitandani. Bwana mheshimiwa, naona sasa pia yeye amesimama kwa sababu yeye bado ana nguvu, yaani yuko energetic. Bwana Mwinyi, biashara ni bwana. Kijana wa siasa.
Ndio.
Ni kama wewe mtangazaji, hii kitu ya nyuma.
Mimi ni mtangazaji.
2017 2017 Bwana Spika alisimama kama gavana wa kaunti ya Kwale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu wanamtoa kwa mfujo. Wanabebwa na huyu huyu mtarajiwa Bwana Mheshimiwa Senator Bikale.
Ndio.
Anafika pale namba 2 kama sasa namba 2. Ilikuwa maneno.
Ndio, ndio.
Lakini saa hii duru za kuaminika popote tumesema tu kwamba Kwale County na Kwale, yaani huyu Kwale Sami Rua
Zinasemaje? Zinasemaje? Ndio. Huyu anasema mheshimiwa.
kijana shupavu, kijana
Ndio. Ndio.
Nataka niseme hivi, huyu tumemuona mara nyingi, na ni wengi wanasema wanacheka wakabadilisha kwamba Tsunza ndio kitovu cha siasa. Wanajua hii maneno kwamba Tsunza ndio kitovu cha siasa. Kwa hiyo Bwana Sami Ruwa kwa heshima na taadhima, hawa watu wa Tsunza wamekupenda. Karibu sana. Na sisi Bwana Mwinyi alisema tunaangalia mambo ya maisha. Sio kuporomosha. Tunaangalia kila na utendakazi wake. Bwana Spika amerudi kuwa dume la Tsunza hilo kwa mara ya pili. Kwa hivyo kama sio mchapakazi asingekuwa hapo kwa County Assembly ya Kwale. Kwa hivyo naona swali lingine ambalo lipo nataka aseme kwamba Sami Ruwa ambaye nikiachana na swali basi kuna swala kupanda na yeye. Kwa hivyo swali kwa pale tuliachana na yeye. Tuko na Bwana Sami ngoma ngoma siku ya leo Tsunza hii. Na tunasema Sami tosha, Sami tosha. Naona pale mtangazaji mwenzangu tayari microphone anatafuta sana kabisa. Upande ule mwingine wa studio naona, lakini najaribu kuangalia hiki kipaza sauti. Naona huyu ni kama huwa tunasaidiana katika hizi kazi. Ndio pale walikuwa kwamba koti imeingia na imeelekeza imeenda juu. Tayari pale kwamba yeye anaona kama iko dakika 7, lakini sasa wanaokolea kuelekea moja. Haiwezi kwamba kufunga wanapewa moja kichwani. Hiyo sio mpango wa mwisho. Hiyo ni na wanasaidia jamani, kikombe pasipo mheshimiwa. Mtangazaji mwenzangu, karibu. Nataka niseme kwamba Bwana Spika ngoma imeanza. Ninazungumzia ndugu Bwana Spika, ikiwa labda leo kama kwamba mtarajio hawa vijana wawili wamekanyaga mpira hapa, haiwezi kwamba unaonana huku akiwa na nguvu. Kwa nini nasema hivi? Hawa vijana wawili, mmoja huwa anachapa kazi ya bodaboda, lakini yeye anapeleka sherehe za mpira Bwana Kabingu, hebu onyesha pale Kabingu mkono bwana Mheshimiwa Samia. Huyo ndio Kabingu amejitahidi lakini zaidi ya kuisha kwa sababu anatafuta kazi ya bodaboda.